Nataka niseme kidogo kuhusu dhana ya uteule. Tunapoitisha mashindano, tunapoitisha waandishi walete kazi zao, kazi nyingi zinaletwa, waandishi wengi wanaleta. Mwaka huu tumepata zaidi ya karibu kazi 545, utakuja kuisoma hapo. Lakini katika kazi hizi ambazo zote ni nzuri, kwa sababu kama zisingekuwa nzuri, mhariri wa chombo hicho asingekubali ziletwe. Kwa hiyo zote ni nzuri, kwa sababu kuna mhariri, kuna mwandishi aliona ni story akaiandika, na kuna mhariri akaipitia, akairekebisha, akaridhika kwamba ni nzuri, akapitisha ichapo kwenye gazeti au irushwe hewani kwenye radio au runinga. Sasa katika zote hizi zinazoletwa, zikishapitiwa, tunakuwa na mchujo, si ndio taratibu za ushindani? Tunakuwa na mchujo. Tukishakuwa na mchujo, kuna wale watu wanaobaki kwamba hawa kazi zao kati ya hizi tulizopokea zilizoletwa mwaka huu, hizi ni bora. Taarifa kwa vyombo vya habari, Dar es Salaam, Aprili 28, 2018. Jopo la majaji wanane lililokaa kuanzia Aprili 4 hadi Aprili 11 mwaka 2018 kupitia jumla ya kazi za kiandishi 545 zilizokuwa katika makundi 16 ya kushindaniwa katika tuzo za uandishi, tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania limemaliza kazi yake. Jopo liliongozwa na mwenyekiti wake Bwana Ndimara Tegambwage na wajumbe wake wengine walikuwa ni Bibi Rose Haji ambaye alikuwa katibu wa jopo, Bwana Hassan Mhelela, Bwana Hamisi Mzee, Bwana Selemani Mpochi, Bibi Pudensiana Temba, Bwana Kiondo Mshana, Bwana James Gayo. Na majaji waliapishwa na Rais wa Baraza la Habari Tanzania, Jaji Thomas Mihayo, siku ya tarehe 29 Machi kabla ya kuanza kazi hiyo. Majaji hao wameteua jumla ya waandishi 49 ambao wanatambuliwa kama wateule. Kati ya wateule hao 49, wateule 30 wanatoka katika magazeti, 10 wanatoka katika radio na 9 wanatoka katika television. Idadi ya wateule wa EJAT mwaka huu ina wanawake 24 ambayo ni sawa na asilimia 49, ikiwa ni ongezeko la asilimia 19 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo wanawake walikuwa asilimia 30 ya walioingia kwenye kinyang'anyiro. Katika EJAT 2016 ile ambayo tuliwatuza mwaka jana, wateule walikuwa 66. Kati yao 36 walitoka kwenye magazeti, 16 katika redio na 14 katika runinga. Kwa hiyo mwaka huu imeshuka kidogo, lakini pia na entries zilishuka kidogo. Sasa sijajua kama na ubora ulishuka au ubora uliongezeka. Unaweza ukawa na entry 100 mbovu na ukawa na entry 10 nzuri. Kwa hiyo hizi namba wakati mwingine pia lazima zipelekwe pamoja na ubora wa kazi. Jumla ya kazi 545 zilipokelewa katika msimu huu wa 9 wa EJAT. EJAT hii ni ya 9. Tangu tumeanza hii itakuwa ni ya 9. Ambapo kazi 339 zilitoka kwa waandishi wa habari wanaume sawa na asilimia 62.2, wakati wanawake waliwasilisha kazi 206 ambazo ni sawa na asilimia 37.8 Ya kazi zote zilizowasilishwa. Kwa wale mnaopenda kucheza na data, mtaona kwamba mwaka huu performance ya wanawake imeongezeka. Kwa sababu pamoja na kwamba wao kazi zao zilizowasilishwa ni sawa na asilimia 37.8, lakini ushindi wao ni sawa na asilimia 49. Kwa hiyo ni sawa na almost asilimia 50. Kwa maana kwamba kuna wateule 25 wanawake, kuna wateule 24 wanawake na kuna wateule 25 wanaume. Kwa hiyo utaona kwamba pamoja na kwamba wao wameleta kazi chache zaidi, lakini ushindi au uteule, tuseme uteule almost umelingana, umetofautiana kidogo sana. Sasa basi, ifuatayo ni orodha ya makundi yaliyoshindanishwa, kategoria zilizoshindanishwa.